Tumia neno la Mungu kusababisha matokeo makubwa mwaka 2025. Tumia neno la Mungu kusababisha matokeo makubwa mwaka 2025. Tumia neno la Mungu kusababisha matokeo mwaka 2025. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tumia neno la Mungu kama unaandika kusababisha matokeo mwaka 2025. Ninajua unayo mipango mingi sana ambayo unatamani iwe na matokeo. Amen. Ninajua 2025 unayo mipango mingi sana ambayo unatamani iwe na matokeo makubwa. Lakini kitu ambacho nataka nikufundishe asubuhi ya leo, ukitaka matokeo makubwa, amua kuingia ndani ya neno la Mungu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ukitaka matokeo makubwa, amua kutumia neno la Mungu linaloweza kusababisha hayo matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna matokeo nje na Mungu. Hakuna matokeo makubwa nje na Mungu. Watu wote walioanza na Mungu huwa wanamaliza na Mungu kwa matokeo makubwa. Kuna mtu asijue ananielewa asubuhi ya leo. Mtu yeyote ambaye anaanza na Mungu kwenye jambo lolote la maisha ya kwake, huyu mtu lazima kuwe na matokeo makubwa sana kwenye maisha yake, kwa sababu neno la Mungu siku zote huwa linasababisha vitu kutokea ambavyo havijawahi tokea. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo 2025 ikiwa unatafuta kuwa na matokeo makubwa kwenye eneo lolote lile, usitumie akili zako, tumia neno la Mungu kusababisha matokeo. Bwana tusaidie sana. Tunaposema neno la Mungu, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na kama ni Mungu mwenyewe, maana yake unapolitumia neno unamwambia Mungu, fanya pamoja na mimi. Watu wananielewa vizuri? Nimesema neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na kama neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, maana yake unapolitumia neno ni kiashiria kwamba unaenda na Mungu kwenye kila mpango wako, kwenye kila jambo lako. Sasa kama utaenda na Mungu, ninataka nikuhakikishie matokeo makubwa kwako ni lazima kwa jina la Yesu. Kama utaenda na Mungu na kama utalitumia neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe, lazima mwaka huu uwe na matokeo makubwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kutumia neno maana yake ni kumuingiza Mungu kwenye ajenda zako. Watu wa Mungu, mnanielewa vizuri? Unaposema unatumia neno, maana yake unataka Mungu ndio awe kipaumbele kwenye ajenda zako zote. Ehe. 1:1 mpaka 2.
Yohana 1 mstari wa kwanza unasema, hapo mwanzo kulikuwa,
Anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno. Ehe.
naye neno alikuwa kwa Mungu,
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani? Biblia inasema naye neno alikuwa nani? Kaa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitaka vitu vitokee, anza kulitumia neno lizalishe matokeo. Sema amen. Maisha ya mwanadamu yote ili awe na matokeo anahitaji kulitumia neno. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kwa hiyo 2025 ukitaka kuona matokeo, tumia neno la Mungu, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Neno la Mungu ni mamlaka ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni mamlaka ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapotumia neno unaitumia mamlaka ya Mungu mwenyewe. Na unapotumia mamlaka, mamlaka ina uwezo wa kukusababisha ukaamua chochote na kikawa. Mwenye mamlaka ana uwezo wa kuamua lolote likatokea. Mwenye mamlaka anaweza kupanga chochote na asizuiliwe. Watu hawajanielewa bado. Sasa neno la Mungu lina mamlaka ya kusababisha matokeo ambayo hauna. Katika jina la Yesu, neno likakuzalishie matokeo mwaka huu zaidi ya kawaida. Shauti amen kwa jina la Yesu. Mahali mwaka jana hukuwa na matokeo, mwaka huu amua kwenda na neno la Mungu. Ninakuhakikishia kuna vitu vitatokea double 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 kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linayo mamlaka ya kuzalisha ambavyo havipo. Waebrania anasema, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Fungua, anasemaje? Tena neno la Mungu lina nguvu. Mwenye nguvu ana mamlaka ya kuamua chochote.
Waebrania 4:12 inasema, maana neno la Mungu li hai,
Ehe. Maana neno la Mungu li hai. Kitu kilicho hai, ngoja kwanza taratibu.
tena lina
Kitu kilicho hai kina uwezo wa kufanya chochote. Si ndivyo?
Amen.
Kilichokufa hakiwezi kufanya chochote. Chenye uhai kinaweza kula, si ndivyo?
Amina.
Chenye uhai kinaweza kutembea. Sasa neno la Mungu liko hai. Maana yake kama liko hai, lina uwezo wa kusababisha chochote kwenye maisha ya kwako. Ehe.
Tena lina nguvu, tena lina ukali.
Tena lina nguvu. Hapo hapo. Tena lina nguvu. Kwa kama lina nguvu, lina uwezo wa kufanya chochote kikatokea. Kaa kwanza. Kwa hiyo neno la Mungu ni mamlaka tosha ya kusababisha visivyokuweko vikaweko. Neno la Mungu lina uhai wa kufanya kilichokufa kikawa hai tena. Neno la Mungu lina nguvu ya kusababisha yale yaliyogoma yakaenda tena. Kwa ikiwa unatamani mwaka huu kuwe na matokeo kwenye maeneo yote ya maisha yako, anza kutumia neno la Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa neno la Mungu ndio kitu pekee. Neno la Mungu ni mamlaka ya Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni kusababisha matokeo ya rohoni kuja mwilini. Neno la Mungu ndio pekee linaloweza kusababisha matokeo ya rohoni yakaonekana mwilini. Sikiliza, watu watumishi wengi unawaona wametembea na Mungu, wamelitumia neno na wameliamini neno, ndio maana wana matokeo mpaka mwilini. Sio ishu ya maneno tu kusema mimi natembea na Mungu. No, unapotembea na neno la Mungu unatembea na Mungu mwenyewe. Kama unatembea na Mungu mwenyewe, Mungu ni roho. Kwa hiyo unaanza kuwa na matokeo rohoni, alafu baadaye anajidhihirisha mwilini. Sio kuna watu wananielewa vizuri? Neno la Mungu ndio kisababisha matokeo ya rohoni yaonekane mwilini. Kwa mtu ambaye anaweza kulitumia neno, anaweza kukaa vizuri na huyu neno, maana yake huyu mtu matokeo yakianzia rohoni tutayaona mwilini pia. Kama ni mafanikio, na nikwambie kabisa, kila unayemuona ana matokeo yameanzia rohoni. Yaani kila unayemuona ana matokeo sasa. Hayo matokeo yameanzia wapi? Hakuna matokeo yanayoanzia mwilini yakaja rohoni. Matokeo yote yanaanzia rohoni kuja mwilini. Yaani kwa lugha nyingine, ya mwilini ni photocopy ya ulimwengu wa roho. Ninaeleweka vizuri nikisema hivyo? Yaani haya unayoyaona kwako leo ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Maana kama umebarikiwa, ndio maana Waefeso wanasema atukuzwe Mungu awezaye kutubariki kwa baraka zote, lakini katika ulimwengu wa kwa ili huyu mtu awe na matokeo mwilini, lazima kwenye ulimwengu wa roho awe tayari alishakuwa na matokeo. Kwa hiyo ukiona vita unashindwa mwilini, rohoni ulishashindwa. Ukiona huwezi kupambana mwilini, basi rohoni wewe ulishashindwa tayari. Lakini ukiona unashinda rohoni, basi ukiona unashinda mwilini, basi ni matokeo ya kwamba rohoni wewe uko vizuri.
Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Hakuna jambo jipya kwenye mwili ambalo haliko rohoni. Na Wakristo wengi hawajui kanuni hii. Wengi hata vita zinavyokuja za kiroho wanapambana mwilini. Na ndio maana mwisho wa siku walio rohoni wanawashinda, kwa sababu ukitaka kushinda anza kupambana vita yoyote rohoni. Ukitaka kuwa na matokeo katika mwili kwenye eneo lolote, anza kupambana rohoni. Biashara yako haiendi, anza kupambana rohoni. Maisha yako yamedumaa, anza kupambana rohoni. Kwa kadri unavyoshinda rohoni ndivyo unavyoshinda mwilini. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio maana hapa si huwa mnasikia wakati mwingine tunamwombea mtu, wanasema huyu hawezi kufanikiwa. Halo, kwa nini hawezi kufanikiwa? Kwa sababu tulishamuweza. Walishamuweza wapi? Rohoni walishamshika huyu. Kuna mtu nilikuwa namwombea, kwa naomba nao jana, wale watu kuondoka hapa, kwa naomba nao, zile nguvu za giza zikawa zinasema huyu ni wa kwetu, sawa sawa, na hatuwezi kuruhusu akatoka kwenye himaya yetu. Wakamtaja na jina. Halo, wakawa wanamtaja jina fulani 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 fulani. Nikawauliza, mnaweza kushindana na Yesu? Mwanzoni wakasema hatujui hata sisi. Nikauliza tena wakasema hatuwezi. Maana yake ni kwamba wale tunaoshindana nao hatushindani nao mwilini, tunashindana nao rohoni, alafu matokeo yanaonekana kwa huyu mtu mwilini. Bwana atusaidie sana. Kwa neno la Mungu ndio kisababisha matokeo katika mwili. Ukitaka kuwa na matokeo mwilini, tafuta kukaa vizuri katika neno. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Hakuna jipya ambalo utafanikiwa kama hautatumia neno la Mungu kusababisha matokeo. Hakuna jipya. Si kuna mtu ananielewa vizuri? Ni kweli una ndoto kubwa, lakini ili ndoto zako zitimie lazima neno la Mungu lihusike. Na neno la Mungu linapohusika, maana yake halitakiwi lichanganywe na vitu vingine. Huwezi kusema unalitumia neno la Mungu huku unategemea akili zako. Huwezi kusema unalitumia neno la Mungu huku unakangekewa unakatumia. No, unapoamua kutumia neno la Mungu, litumie neno la Mungu na litakupa matokeo. Watu wa Mungu, mnanielewa? Huwezi kusema natumia neno la Mungu maisha yako ya kujichanganya. Kuna watu Jumapili ni watakatifu, ila Jumatatu ni dhambi mfululizo. Wapo. Yaani Jumapili akija hapa, umeinuliwa, unaona kabisa yani huyu. Ikifika Jumatatu mpaka shetani anasema kwa kweli mimi a. Lakini Jumapili akija hapa, uwepo wako Bwana. Yaani unaona kabisa huyu mtu kama anatembea na uwepo. Jumanne anaweza akaporomosha tusi mpaka unajiuliza ni mlokole wa wapi huyu? Mtu kama huyu hawezi kuona matokeo ya neno la Mungu. Mungu ni mtakatifu na wewe unatakiwa kuwa mtakatifu, ndipo utaona matokeo makubwa ya neno la Mungu. Nje na hapo utaona walio vizuri na Mungu wanafanikiwa, wewe unabaki vile vile. Na lazima nikwambie ukweli, hakuna, Biblia inasema katika Mithali, afichaye dhambi hawezi kufanikiwa. Yaani hii ni wazi kabisa. Kama maisha yako ni ya dhambi, kufanikiwa, hata usome neno, usome Biblia mara 30, hakuna matokeo utayaona. Kwa sababu Biblia imesema. Na wakati mwingine Mungu anachokifanya, kwa sababu umeficha dhambi alafu hutaki kutubu, Mungu anakuacha aone utakakofika. Na mbaya zaidi, mshahara wa dhambi ni nini? Sasa endelea kuficha dhambi wakati wewe unasubiri mshahara. Mgeukie mwenzako mwambie, kama unaficha dhambi endelea. Ukiona asemi huyo anajua njia zake huyo. Mwambie tena, kama unaficha dhambi endelea. Mwambie ujue kabisa kufanikiwa hakupo. Maana afichaye dhambi hatafanikiwa. Watu wa Mungu, mnanielewa? Tuache kuishi maisha ya kuigiza, tuje kwenye uhalisia wetu ambao Mungu alituumbia.
Uhalisia wetu ni kutembea kama mbingu zinavyotaka, kuishi kama mbingu zinavyotaka. Alafu hapo ndipo Mungu atakapotufanikisha zaidi ya kawaida. Nje na hapo hakuna kufanikiwa. Tutakuombea, tutakubandika mikono mpaka tutanyonyoa nywele zako, ila kama unaficha dhambi huwezi kuona uzuri wa Mungu. Kuna mtu naongea naye hapa? Yaani utaona wengine tunafanikiwa, alafu wewe unabaki kusema itakuwa Mungu ana upendeleo. Biblia imesema zitafakarini njia zenu. Zitafakari njia zenu. Mungu hawezi kufanya kazi na mtu ambaye hayuko vizuri. Na wakati mwingine Mungu amekuhurumia mwaka huu, anatamani ubadilishe maisha yako. Anatamani ubadilishe njia zako. Mwambie mwenzako, Mungu amekuhurumia kwa namna ulivyoenda mwaka jana. Utaona tu katabasamu kake. Mrudie tena, kwa namna ulivyoenda mwaka jana. Kuna kasura tu utaona kwamba anajua alivyoenda. Mrudie tena, kwa namna ulivyoenda mwaka jana. Ni huruma za Mungu tu. Ungekuwa umekata moto wewe. So kila mtu hapa ni shahidi wa maisha yake. Kama Mungu angefuatilia kila kitu, wewe, mimi na wewe tulikuwa tustahili kuwepo hapa. Sasa kwa kuwa ametupa nafasi na anatamani kuona tunafanikiwa, tubadilishe mfumo wa maisha yetu. Mahali tulikosea mwaka jana tusikosee tena. Mahali tuliishi maisha ya uovu tusiishi tena. Sasa hivi tuamue kuishi watakatifu, alafu neno la Mungu lituinue kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nje na hapo, hata kama Mungu, hata kama kwenu wamekuamini, hautafanikiwa. Hata kama una mipango mizuri, hautafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu umeacha sheria ya Bwana, na sheria ya Bwana ndio inayompendeza Mungu. Watu wa Mungu, mnanielewa vizuri? Kwa neno la Mungu ndilo litakalozaa matokeo 2025 kwenye maisha yako. Lakini ili neno lifanye kazi, lazima maisha yako yawe maisha ya kumwelekea Mungu, yawe maisha ya kumtegemea Mungu, yawe maisha ya kukaa vizuri na Mungu, yawe maisha ambayo hata mbingu zitaona sababu ya kukusaidia. Lakini kama hautabadilisha maisha, utaona wenzako wanaenda, wewe uko pale pale. Kama unanielewa, fanya namna hii. Yaani sasa hivi tufike hatua tuache kukufuatilia kwa habari ya kuja kanisani. Yaani kama kweli unajua Mungu ndio kila kitu, tuache habari ya kukufuatilia kuja kanisani. Kwa sababu kuna watu hapa usipomwambia we mbona huonekani, haji. Yaani anakuwa kama mwanangu yule, nani huyu? Huyu mdogo. Grateful. Usipomwambia njoo mwanangu, anaweza akakata. Sasa ndio tuna Wakristo wa namna hiyo sasa hivi. Yaani mpaka tumwambie njoo Bwana atakusaidia. Alafu huyu mtu anatamani kuona Mungu anamsaidia. Biblia inasema kwa kadri nilivyomsogelea Mungu naye alinisogelea. Na unapomsogelea Mungu, maana yake Mungu anaanza kubadilisha mambo yako kwa neno lake. Sasa wewe tukuanze na safari hii Mungu akufuatilie mwenyewe kwanza. Maana kuna watu tumeshawafuatilia tumechoka, Mungu akufuatilie mwenyewe. Na uzuri wa Mungu akiamua kukufuatilia, akikufuatilia, atakufuatilia, utarudi unachechemea. Watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Kwa hiyo neno la Mungu nikisababisha matokeo kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini neno la Mungu ni nyenzo ya kutengeneza yasiyokuwako yakawako, yasiyokuwepo yakatokea. Kwa kuna vitu unatamani vitokee, tumia neno la Mungu. Biblia inasema kwa neno la Mungu ulimwengu na vyote vilivyopo vilifanyika, viliumbwa. Maana yake ni nini? Ninajua unatamani kuwa na biashara. Neno la Mungu linaweza kuiumba hiyo biashara. Ninajua unatamani kuwa mtu fulani. Neno la Mungu ndio linaweza kuumba kuwa hivyo unavyotaka. Nje na hapo uta struggle. Kuna wale watu ambao wanasema tutatoboa.
Simpo ambao mnasema mwaka huu mtatoboa, nyosha namna hii. Nyosha ambao mnasema mwaka huu tutatoboa. Nyosha vizuri. Wengine hamtoboi. Kwa lugha ya sasa. Wangapi wanasema mwaka huu tunatoboa? Hivyo hivyo ukawa umenyosha. Ukitaka kutoboa, tumia neno la Mungu. Nje na hapo utatobolewa. Neno la Mungu ndio linalofanya mtu apate mpenyo. Neno la Mungu ndio linalofanya mtu atoboe anakoenda. Nje na neno la Mungu hakuna kinachoweza kufanyika. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, pasipo yeye hakuna kilichofanyika, ila kwa yeye vyote vilifanyika. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kwa neno la Bwana utakapolitumia, vilivyofichika vikaonekane. Shauti amen kwa jina la Yesu. Yaliyoshindikana yakatokeze. Nisikie mmoja anasema amen. Yale ambayo yalizuiliwa mwaka jana, mwaka huu kwa neno la Bwana yakazaliwe kwako. Shauti amen, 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 amen. Na ikawe kwako kwa jina la Yesu, maana kwa neno la Bwana vyote vilifanyika. Na mimi ninasema kila atakayelitumia neno la Bwana, anavyovitaka vikafanikiwe kwake, anavyovitaka vikatokee kwake. Piga kelele, sema amen kwa jina la Yesu. Yale unayoyataka kwa neno la Bwana yakakuijilie kama unavyotaka. Anasema pasipo neno hakuna kilichofanyika. Manake pasipo neno hiyo biashara utaishia kulia tu. Pasipo neno hiyo ndoa utakuwa unamuona mwenzako ana matege tu. Utakuwa unaona nilichelewa, yani hivi wakati nachagua nilikuwa na hivi. Au kuna namna walinichezea mchezo eti. Sababu wakati anaenda unaweza kusema mbona kama anarudi. Asipo neno utamuona kituko. Utamuona kituko. Unaweza kusema amebadilika. Yes, size. Sio mimi. Nahisi kabisa kama sio kwao kuna mchezo walinichezea. No, sio mchezo. Kwa neno la Bwana vyote, kwa neno la Bwana ataumbika mpya kila siku. Kwa neno la Bwana atakuwa mpya kila siku. Hautaona sababu, maana neno la Bwana lina kawaida ya kutengeneza visivyofaa vikafaa tena. Ay. Ndio maana nakwambia litumie neno la Bwana. Hakuna kasoro utaiona kwa mwenzako, hakuna hasara itakuja kwenye biashara, kwa sababu kwa neno vyote vilifanyika.